Naam, katika habari ambazo zimeweza kutufikia hivi punde kabisa hapa mezani, wanasema ni breaking news. Hii ni kuhusu Bwana John afungwa miaka 15 kwa kujaribu kumbaka bibi kizee. Ngosha TV imeweza kuangaza jicho lake ambako mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Lindi imemhukumu kwenda jela miaka 15 John Swaki Focus kwa kosa la kujaribu kumbaka bibi kizee wa miaka 80. Mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo Aprili tarehe 3 mwaka 2024 huko Turieni Mashambani majira ya saa 6 usiku alipomvamia bibi kizee huyo kwenye nyumba aliyokuwa amejihifadhi na kuanza purukushani za kutaka kumwingilia kinguvu bila ridhaa yake mpaka bibi kizee huyo alipojiokoa kwa kumkata panga sehemu ya kichwani na mkononi. Ndipo mtuhumiwa huyo akakimbia mara moja kusikojulikana mpaka alipokamatwa siku iliyofuata na kufikishwa mahakamani. Hukumu hiyo ya kesi namba 1546/2024 imetolewa na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Mheshimiwa Delfina Kimati ili iwe fundisho na kwa wengine wenye tabia kama hizo. Okay, naam, huyo ni Bwana John afungwa miaka 15. Hiyo ni break news kwa kuweza kujaribu kumbaka bibi kizee. Bibi kizee huyo mwenye umri wa miaka 80, hiyo ikumbukwe ni mkazi wa wilaya ya Lindi. Huyo ni hakimu mkazi wa wilaya ya Lindi, ameweza kumhukumu kwenda jela kwa miaka 15 Bwana John Swaki Focus kwa kosa la kujaribu kumbaka bibi kizee wa miaka 80. Okay, naam, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi ukibonyeza kitufe basi uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata zile habari za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.